Mtazamaji wa Alfatah TV online, jina langu ni Rashid Salim Mohamed. Nikuombe mtazamaji, tushirikiane katika kuonyeshana kheri na tushirikiane katika kufanya biashara iliyo njema na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu ataulizwa kwa dhamana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa. Mimi kama kijana nina wajibu katika Uislamu kuweza kuhakikisha afya yangu, ujana wangu nautumia vizuri katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na wewe unayenitazama una kila sababu ya kuhakikisha nafika maeneo mbalimbali, napata uwezo, napata usafiri ili kufikia mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufikia vipenzi vyake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazi yangu kupitia taasisi pendwa ya Al Fatah ni kuvumbua mambo kila siku ambayo kwa kweli yanatoa machozi. Na leo mtazamaji, ni kuombe tafadhali, njoo nami, njoo nami tukaone Waislamu ambao wanatuhitaji. Na katika haya ambayo nakwenda kukuonyesha mtazamaji, ni mambo makubwa na adhimu kabisa ambayo yanaweza kutuingiza katika jana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yanaweza kutunyima fadhila na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala iwapo tutayaona lakini hatukuweza kuyafanyia kazi. Ungana nami mtazamaji.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Hili ni jambo lenye kutia huzni. Innal masajida lillah, misikiti ni nyumba za Mwenyezi Mungu. Hii ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo unaoitazama mtazamaji, na waumini, hii ndiyo nyumba yao ya ibada ambayo khamsa salawati zinapatikana hapa. Mtazamaji, hivi tujiulize, kwa kile kidogo na kikubwa ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa mimi na wewe, hii inastahiki kuendelea kuwa nyumba ya Mwenyezi Mungu baada ya Al Fatah kutuonyesha? Mtazamaji, msikiti huu upo katika hali ngumu, wakati wowote msikiti huu utaanguka. Twende mtazamaji, nikuonyeshe mazingira yake ya ndani, kisha tupime nafsi zetu na tukumbuke wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotutaka tufanye biashara naye. Yoyote mwenye kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba katika ardhi, basi Mwenyezi Mungu atamjengea katika jana yake. Karibu sana.
Allah akbar, Allah akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah. Kad qamatis salah, kad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Huu msikiti ukweli hatukuandika tarehe, lakini ni upo miaka mingi tu, kwa makadirio ambayo kiuchache kama miaka 20 hivi.
Msikiti huu ulijengwa ni muasisi marehemu Mzee Mashaka, na sisi hapa watu kwa Viamboni majirani ndio tuliojenga msikiti huu kwa niaba kuwa barabarani ulikuwa msikiti mkubwa, masafa makubwa kidogo, na kwa kuwa ndio tuko wengi tukaona tuipunguze matatizo yetu. Si hapa tunayosali tunapishana kwa time vikosi baada kikosi, tushaswali wa mwanzo alafu nafuata wa pili, kwa sababu ndio watu wengi kidogo. Usalama tunamwachia mwenyewe Subhana, kwa sababu udongo wetu huu ni kama ida, kama ukapata upepo pia haukai kwenye majiti, unatoka na mwagika. Huu ndo msikiti wetu, wanaotuona huko duniani wauone hasa, wasiseme kibanda cha mbuzi. Huu ni msikiti hasa tunasalia.
Huu ni msikiti kusema kweli swawabu. Ni msikiti wa tangu enzi na enzi za mababu zetu, na mpaka hivi sasa tuna wanaswalia humu wanaume na wanawake, lakini ndo hatuna pa kuswalia kusema kweli.
Waliokuwa hawaamini kuwa msikiti wajue huu msikiti ndio tunaswalia. Hicho kipande kilichoanguka hapo nyuma ni sehemu ya kuswalia, kufanyia ibada, ni sehemu ya wanawake. Ndo kutokana na hali ile kipande kimeanguka. Hapa vyoo si hatuna. Baadhi ya time wengine wanapokuja wanajua mambo ya haja, haji mara moja, wanaenda sehemu kwenye mapori.
Hii hali ni mtihani kusema kweli, kwa sababu ndo msikiti kama tunavyouona hauna hata pa kuswalia hivi sasa, wanawake hatuna pa kuswali.
Tunaomba kwa hao wafadhili na wahisani na wenye huruma, jicho la huruma, watu waangalie haraka kwa watujengee msikiti, wasione shida.
Na Mwenyezi Mungu aliyojalia kuwapa ruzuku, basi watutizame kwa jicho la huruma kutujengea msikiti wetu.
Wafadhili napenda kuambia watusaidie kwa hali na mali, Allah awawezeshe waje watusaidie.
Mtazamaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema in tansurullaha yansurukum, tutakaponusuru dini ya Mwenyezi Mungu ndipo na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatunusuru. Na msikiti huu utagharimu riali 8,600, sawa na dola 22,000 mtazamaji, ili waweze kupata sehemu salama ya kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikuombe mtazamaji, nikuombe Muislamu, changia kwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Unaweza kuwasiliana moja kwa moja na Al Fatah Charity kwa namba zinazopita 2233, ndiyo hatma ya kuweza kuwajengea ndugu zetu. Kumbuka mtazamaji, kwako utakachokitoa itabakia kuwa ni sadaka tuljaria kwako, lakini itakuwa ni furaha ya daima katika maisha yao, kuweza kuwafuta huzuni na kuwafuta machozi juu ya kuweza kuwajengea msikiti wa mwabudu Mwenyezi Mungu wakiwa na furaha zaidi walionayo kwa sasa. Mtazamaji, ni yule yule anayekuongoza katika mambo ya kheri, Rashid Salim Mohamed wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.